Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado hapa tuko na hili sakata la Zuchu kulazimishwa mpigie Diamond.
Yep.
Bado tuko nao.
Pigie simu.
Bado Zuchu anajizungusha zungusha. Zuchu anaambiwa mpigie, anaangalia angalia, anafanya fanyaje, anabonyeza bonyeza simu, anafanya fanyaje.
Haeleweki. Jasho linamtoka.
Sasa hiki kidogo kinatutisha.
Anatamani kumtumia meseji nikipo. Yaani unajua hizi ushakutana mwanangu umebananishwa.
Wakina Juma Lokole wananilazimisha hapa nikupigie.
Kwa hiyo nikikupigia wewe tuongee kawaida. Yaani unatamani utume meseji haraka sana lakini ndio hivyo umesha fail, umeshachelewa.
Kwa sababu kama ni bosi wake, si anapiga tu.
Kwani mumsave hiyo? Hey, boss.
Sio kwa nini msevu? Kwa nini yani kumsevu mahaba ndindindi sio kosa. Kwa nini ushindwe kumpigia chapu tu?
Kumnani? Kumpigia simu. Ya, acha tumpigie. Lakini sasa pia mazoea labda kwa sababu ni bosi wako lakini si unampigia katika issue gani? Kwa bosi umeniambia tuongelee kuhusiana na muziki wangu bosi. Kwa hiyo unajua bosi lazima kidogo heshima iwepo. Huwezi ukawa unamzoea tu muda wote unajisikia tu krrr, krrr. Bosi vipi? Pako fresh huko? Naona huku kuna baridi. Akwambia una issue gani unataka kuniambia? Lazima kidogo naogopa. Ndio maana hata Juma akasema kwamba mimi bosi sitaki, sina mazoea naye kivile. Kwa hiyo na Zuchu pia naye anamuogopa fulani hivi. Hata kama unajua kama ni mpenzi wake lazima pia heshima ya uoga iwepo, ni namuogope ogope. Anajizungusha tu, anatamani kutafuta simu nyingine, nimesahau line nyingine nyumbani.
Anafanya mambo pale.
Anampigia wewe Juma, hakikisha.
Ndo anapiga.
Halo, hajapokea.
Ngoja, mpigie tu atapokea.
Hajapokea sasa.
Tunajiandaa tarehe 14.
Wewe vile unavyompigiaga weka hapo bwana Zuchu, wewe piga tu.
Hii sio WhatsApp Zuchu na bwana sasa.
Zuchu wewe unampigaje kitu sio cha WhatsApp na kati hayuko nchini?
Anampigia kawaida.
Lakini sana labda anaweza kawa ameunga bando la kimataifa, kwa hiyo maana yake anaweza kawa anaongea hivyo nini.
Hamna.
Kanazunguka.
Anazunguka. Yaani hapa Zola anapiga kitu akiendi. Alafu anasema eti apokei.
Apokei. Nikapokei wakati tunajua yuko Miami, yuko Marekani, anapiga kwenye WhatsApp tuone.
Piga WhatsApp. Juma Lokole ndo mhakikishaji.
Kwa anakuwa anachungulia.
Unajua Juma Lokole anang'ang'ania hivi kwa sababu gani?
Yes, ndio leta habari.
Yes, ndio leta habari.
Kwamba ni wapenzi na sasa na mwezi mzima, kwa hiyo hicho kitu sisi anahakikisha anataka kufanya juu chini tuweze kuamini kabisa kwamba hicho kisema Juma Lokole ni ukweli.
WhatsApp tu inatosha vizuri tu kawaida.
Hiyo WhatsApp, video tu sio mbaya. Namna hiyo.
Hata video mtu hujui yuko kwenye hali gani.
Hali gani kwenye hali gani atakuwa ndani tu ana shida hatuoni, wewe mpige. Sisi tunataka hiyo loud.
Kwamba wakina Juma Lokole wanasema na ile wakina Dino wanasema sisi hatuoni. Yaani hata kama yuko ndani maana yake nyewe simeshazoeana.
Wanamlazimisha kwamba unampigia video hujui kwenye hali gani, maana yake anaweza kawa labda hata yuko kwenye boxer nini.
Yuko ndani, yuko ni boxer. Sisi hatuoni.
Hatuoni. Nyie simeshazoeana. Utamwangalia wewe, sio tunataka tu ni sauti. Unajua ni sawa na yaani ulichokifanya ni sawa kile Diamond ameenda Kenya kipindi kile Tanasha ndo wameanza kudate.
Watu ni wajinga.
Alafu Tanasha kama amepiga simu, kipindi anafanya interview akasema kwamba Diamond kuna simu yako hapa, kuna shabiki mmoja anataka aongee na wewe. Alafu anapewa simu, hi babe. Diamond hawa sasa jamaa unanifanyia hivi jamani. Diamond akashtuka. Kwa hiyo jinsi ya kupokea tu ile simu, huyu ni mpenzi wako ni tofauti kabisa, yani tofauti na mtu wa kawaida. Kwa hiyo wanataka wenyewe tuko jinsi Zuchu atakavyoongea. Na itakuwa ni bosi.
Kwanza kwa kujizungusha zungusha, ukimwona macho. Ukimwona macho.
Okay.
Walivyoambiwa mpigie Diamond, ukimwona macho.
Kafia panic.
Unamuona huyu ni binti ana aibu.
Anaogopa ogopa, anaongea nini?
Yaani ile aibu. Haogopi ila aibu.
Okay.
Unajua kuna uoga kwamba tutapigia bosi, lakini ile aibu.
Aibu sasa tunaongea nini sasa? Ni hapo na mambo mbele ya watu.
Tie loud. Hapo sasa ngoja nipunguze sauti. Mtume mara baby.
Apokee.
Kajua.
Anajua yule, ana machale.
Sungura yule.
Mara niambie baby. Naweza nikaanguka kwenye hiki kitu walai.
Waambia.
Ati mara pap.
Niambie baby.
Ila hawa hawajui kucheza na hii ngoma. Kama ilikuwa ni kiki labda angepokea afu adafu akasikia niambie baby.
Onani.
Ni Diamond.
Sasa
Ili iwe kali zaidi kama ni kiki sijui kama ni nini sijui.
kama hamjaongea alafu ukafanya hivyo, maana hata yule mwenzako anaweza kukataa. Kwa hiyo kama niambie bibi wangu.
Zuchu hajawahi kumuita hivyo hata siku moja. Wewe anaweza kukataa.
Hamna, kama ni kiki anatimba na upepo.
Lazima ile mshtuko lazima hivi tena. Safi bosi, shikamoo. Yaani anabulu lakini anachanganyikiwa. Kwa hiyo mwambie mshtuke Zuchu. Naambia mpenzi wangu Zuchu. Wewe Zuchu za tu tu tu. Sasa unasikia vibaya, kichwa kinaanza kuuma. Lazima kidogo, yani kama labda umeshaipanga, watakachokwambia chochote, kama kupiga simu si nini, wewe ninyokea tu afu wewe, yani chochote atakachokwambia wewe atembea na upepo.
Mimi nitakuwa tayari.
Lakini sasa Mondi naye kwa anawafuatia, lakini ana dish kwanza. Mondi ana akili sana. Kijana yuko vizuri mno.
Anajua technique za biashara sana huyo jamaa.
Sasa huyu acha tuwapeleke hivi wanavyotaka. Lakini japo tarehe 14 inaweza kuwa sio kuvishwa pete kwa Zuchu wala nini, lakini hawa watu inaonekana kuna kitu pia.
Wana date.
Yaani Zuchu na Mondi
Kwa sababu unamuona Zuchu reaction zake.
anaishiwa hapo. Yaani kama sio kwamba yani sio kwamba yani unajua kama yani kama tu yani kwa nini?
Ni mtu ambaye anaonekana yupo kwenye mahaba mazito.
Yani mimi Diamond sio unapiga simu chapu ni nini? Ngoja subieni subieni. Sasa huyu ni bosi wangu tu jamani. Sisi watu tunapenda kukuza maneno.
Lakini anazunguka.
Lakini huko anaanza kutafuta, anataka kumtafuta hata kumpigia hata ndugu yake ambaye yuko Zanzibar huko. Lakini Juma Lokole amekaa pale kama mlinzi. Hapa angempigia mtu mwingine. Ndio maana Juma Lokole akabidi akae pale karibu kuweza kuhakikisha mambo yanakaa sawa.
Na Juma Lokole amekataa kupiga simu ya kawaida kwa sababu si pale haoni nani profile ya picture ya Mondi, lakini akizama WhatsApp hivi anaona kabisa huyu ni Diamond anapigiwa.
Anakuwa anamuona hapa ni Msimba mwenyewe. Kwa maana yake hapo kidogo nizamu inakuwepo. Nizamu inakuwepo. Zuchu inaonekana kweli huyu binti na Mondi kuna kitu kizuri ambacho kinaweza kinaendelea kati yao. Sio mbaya, lakini kwa sababu ni mwanamke pia,
Ni wale sio kama alivyosema Dida, kaka mzazi.
namna kaka mzazi.
Sio kakako mzazi yule.
Yule ni bosi wako, anaruhusiwa kukumiliki na ukawa mke, ikawa hiyo mali yako, mali halali, na ukajimilikisha. Inawezekana. Kwa hiyo sio mbaya, mimi sioni cha ajabu hapo, naona tu ni kawaida kabisa. Na hata kama ikitokea wanaishi wote basi tu waishe, sio mbaya.
Apokei Darida.
Haya, basi mwache.
Atakuwa bosi kapumzika.
Sawa.
Bosi kapumzika.
Kaku. Ah, Zuchu.
Kwamba itakuwa bosi.
Nitakuwa bosi kapumzika. Bosi kapumzika. Ah bana, bosi kapumzika, sio mbaya. Sisi tunasubiri tu wakati ukifika, wakati unaweza utatoa maamuzi sahihi kwamba yale ambayo mlikuwa mnaongea mnafikiria ni ya ukweli. Zuchu na Mondi wana share kisanda kimoja. Hicho ndio tunachokisubiri sisi tarehe 14 tuone yule ambaye atakuwa kwenye C pillow fight, kupigana kwa mito ni nani atakuwa anapigana, kwa sababu sema mimi nilikuwa yule mfano, afu atafuata wengine pia. Natamani tuwe live kuangalia hao watu siku hiyo.
Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.